Tumeanza kikao cha kamati kuu kuelekea mkutano mkuu wa chama, ambapo leo kamati kuu itakapoketi itaandaa ajenda kwa ajili ya halmashauri kuu. Halmashauri kuu inatarajiwa kuketi kesho tarehe 28, lakini mkutano mkuu unatarajiwa kuketi tarehe 29 siku ya Jumamosi. Na mkutano mkuu ni mkutano mkuu maalum kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba mkutano mkuu unaketi kila baada ya miaka 5. Lakini mara baada ya kumpoteza aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, imelazimu sasa kabla ya mwaka kuisha ACT Wazalendo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa lazima nafasi hiyo iwe imejaziwa. Nasi tunaamini kwamba kesho kutwa siku ya tarehe 29 tutapata mwenyekiti wa ACT Wazalendo ambaye atachukua nafasi ambayo imekuwa wazi takriban miezi 11 sasa. Lakini pia kesho tutakuwa na tukio maalum sana baada ya kumaliza kikao cha halmashauri kuu. ACT Wazalendo tunataka kwenda katika mfumo wa kisayansi sasa. Mfumo huu wa kisayansi tumeuita ACT Kiganjani. Hivyo mara baada ya kumaliza halmashauri kuu kesho mchana tutaingia kwenye mdahalo wa viongozi ambao wanakwenda kugombea nafasi tarehe 29, lakini baada ya mdahalo wa viongozi wanaotaka hizo nafasi, jioni tutakuwa na event ya kuzindua ACT Kiganjani. Hiyo ndio program nzima ya vikao vyetu ambavyo vimeanza rasmi leo.
Nadhani Watanzania wanatamani kufahamu mpaka sasa hivi hao watu ambao wanakwenda kupambana au kwenda kuigombania hiyo nafasi ya ACT Wazalendo tayari mmeshawateua ama bado, au ni lini mnatarajia kuteua hao watu?
Kikao ambacho kinateua wagombea ni halmashauri kuu. Kwa hiyo leo kamati kuu inaketi kuseti ajenda za halmashauri kuu, lakini kesho halmashauri kuu itakapoketi itateua wagombea kwa ajili ya uchaguzi tarehe 29.
Okay, na mpaka sasa hivi mmepata jumla ya wagombea wangapi katika nafasi ya wenyekiti?
Nafasi ya wenyekiti kuna wagombea wawili, nafasi ya makamu mwenyekiti wagombea wawili, na nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ina wagombea 7. Yes.
Okay, na amdhani kwamba muda wa kesho, kwa sababu nadhani kwamba kama mtateua kesho ina maana kampeni huenda sijajua kwamba inaanza lini, na tarehe 29 mnataka kumtangaza huyo nani mwenyekiti wenu. Sasa hamuoni kama ni muda mchache ambao mmeweka?
Ya, ni muda mchache, lakini katiba ndivyo inaongoza hivyo. Kwa hiyo mara baada ya halmashauri kuu kuteua, wajumbe wataanza, maanake wajumbe wanafahamika, wajumbe wanafahamika na listi yao ipo. Kila mgombea atapata nafasi ya kuomba kura kwa wajumbe, lakini tuna mdahalo ule mdahalo utasaidia wagombea kujieleza, na wajumbe ni hao hao ambao wanatoka mikoani, wengine watakuwa wajumbe wa halmashauri kuu na wengine watakuwa wameshaingia kama utakavyoona kuanzia saa hizi kuna watu ambao wanaingia na wanasajiliwa. Kwa hiyo kupitia kwenye ule mdahalo wajumbe pia watapata nafasi ya, wagombea watapata nafasi ya kujieleza na wajumbe watapata nafasi ya kuhoji maswali, na mwisho wa siku watafanya maamuzi sahihi kumchagua mwenyekiti wa chama.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.